Hey, ni aje wasee, watu wengi niuliza nilianzangaje trucking venye kujanga huku States.
Every time
So hii video ndio hiyo story ya venye nilianza trucking. Naona ndio truck yangu ndio hii moja hapa, alafu kuna ingine hapa. Moja truck mbili. So why if you drive hii, mu drive hii hapa hivi. Ilikuwa story refu, ndio hii story, hii video ndio hiyo story hiyo video sasa. Nawaambia vile nilianza trucking. So vile nikamu nilikuwa na best yangu mmoja alikuwa trucker, nilifundisha history ya trucking. Sasa ilikuwa hivyo sasa, nilipata best yangu mmoja kana do trucking, nimeanza. Kuna baridi jo nje, siwezi kaa huko nje nipige story, lazima nikam kwa ndai. Haya, sasa msee nilipata jo mmoja akaniambia ni aje? Inafaa udo trucking bana. Niko mgeni bado hapa hivi States, nikam hiyo time. Naambia, kwa nini do trucking? Nataka kwenda chuo nisome ni get degree, unaona? Kaniambia, msee wangu mimi nakwambia ukweli. Ukianza trucking, bora tu ununue truck yako. Utakuwa poa, hutanid kwenda hiyo chuo. Sikumwamini mara ya kwanza. Ika take some time, kaona acha nimsikize nijue ni aje kwani. Alafu ndio saa time moja akaniambia ni aje uko free leo? Kaambia kametoka job zangu za factory huko nikafanya kwa factory. Nitoka job. Alafu so vile tunaenda naye akaniambia ni aje, tuende kwa nini, tuende kwa kama nichukue, tukachukue check yangu imekuwa due leo. I mean check yangu iko ready leo. Kaambia sawa sawa. Tukatoka na yeye sasa tukaishia. Mimi sikuwa najua bana. Nifika pale mazee. Msee amechukua check. Niliangalia hiyo check hivi, akaniambia hii check ni ya wiki 2. Nikaangalia hiyo check hivi. Nikamwambia, msee wangu bana, mimi nafanya trucking. Mtu ingiangaje trucking? Akaniambia, mazee ni story mob, lazima ujue vile unadu. Lazima uende chuo, uget license, alafu lazima kuwe na 1 year experience. Kuna story mob, na washow tu pole pole. Nakwanga hivyo. I think kuisummarize ni hivi. Kwanza lazima kuwe na hiyo license, commercial driver's license. Before upate hiyo lazima ukuwe umekuwa States at least umedrive hapa US I think between 6 months to 1 year. Siko sure but one of the two. I mean the check alafu naweza check niwaambie baadaye. Alafu once usha drive ile license ya kawaida unajua kudrive maybe between 6 months to 1 year. Then unaenda kwa mimi nienda chuo, mi nani nienda chuo. Kampuni ndio ilini train. Nienda chuo nikatrain na kampuni, nikafanya job 2 years. Siku make do mob in the beginning just sikuwa na experience. Unaona hivyo? Sikuwa na experience, inakuanga tu hivyo. Sasa kama una experience ndio hivyo, una bahati. But nilikula hiyo ngumu, nili also banga hapa hivi I paid my dues. Hata naweza show ndio hii truck yangu hapa hivi. Ndio hiyo truck yangu hapo. So nianzanga job hivyo, nianza na hiyo job ya trucking ya kufanyia kampuni moja hapa big inaitwa Swift. Walini train kalipia for 2 years of ski. Haikuwa company the best lakini ni poa kwanza nayo. So ndio after that ndio mtoto wangu wa kwanza kuzaliwa, niliquit hiyo job. Nikawa nikataka kudu kile mudu mpaka leo hii construction hivi. Nikaendesha best yangu mmoja, ni best yangu sahii but siku hiyo alikuwa mdosi wangu. Nikamwendesha kaa 1 year. So I paid my dues. Before nikamkuendesha truck yangu ya kwanza, nikanisha dunga kaa ilikuwa miaka ngapi hiyo? Miaka 3, unaona? So nika degree basically, nika degree. So nikaanza kuendesha truck yangu for the first time after 3 years tangu nipate license. Alafu pia ilikuwa another new challenge. So lazima ulearn kuchukua ma license, kulipa taxes, ni story mob. Lakini ndio eventually mpaka saa hii. Saa hii na truck mbili. Hata nilikuwa sina dere but nataka kukeep tu ile minimum. Hii ndio story yangu ya kwa trucking by the way. So kama una swali yote utakujua wase wako States hapa kama mambo ya trucking, wacha comment down below niulize. Naendelea hivi nifika home. Sasa hapa mazee nimetoka job ndio na kuna njeve deadly ni poa kama nimetoka kwa hao niwaambie story. Sasa that's what wacha nianze tu hii video saa hii ndio nigusie gusie story. Haya baadaye basi wase ama vipi? Peace. Wazi wazi.